Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwa jina naitwa Mchungaji Tumsifu Japhet Somi, ni mchungaji wa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God hapa Shilo, hapa Arusha, linaloitwa TAG Shilo Victory Church hapa kata Terati, jiji la Arusha. Na ninamshukuru Mungu sana kwamba Mungu amenipa neema hii ya kuweza kutumika na kumtumikia Mungu katika shamba lake. Mimi nilipata wito huu, niliokoka mwaka 1991 na nilipata neema ya kuabudu katika kanisa lile la Kinondoni Revival Church kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Rogati Swai, na tunamshukuru. Baadaye tukaenda, nikarudi Moshi nyumbani, tukaabudu kanisa lile la Machame Central chini ya aliyekuwa katibu mkuu wetu wa TAG na mtunza hazina Ron Swai akiwa mchungaji pale. Baadaye akaja wachungaji wengine na mchungaji John Munisi ndio nilitoka mikono mwake nikaenda chuo cha Biblia na nikasoma Tanga. Baadaye nikaja kumaliza Arusha, wakati tulikuwa naitwa Ngaramtoni, chuo cha Biblia ambayo sasa hivi ni NBC. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana na nilihitimu mwaka 2003, na mahali pangu pa kwanza kufanya huduma kama mchungaji msaidizi nilifanya chini ya mchungaji Epafrodo Mdendu ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa letu zuri la Spiritual Healing Church pale makao mapya katika jiji la Arusha. Na kipindi hicho pia alikuwa ni mwangalizi wa section ya Arusha Magharibi ambaye ilikuwa ni section pana sana, ambayo pia ilikuwa kanisa pia la Calvary Temple ilikuwa chini ya section yake na uongozi wake. Na ninamshukuru Mungu sana katika kipindi hicho niendelea, na ninamshukuru Mungu nikasimikwa mwaka 2008 chini ya kipindi kile ambacho askofu ambaye pia alikuwa askofu wa pili ambaye pia ni Ramon Mwansongole ambaye ameshaenda kukaa na Bwana, na ilikuwa ni kipindi chake sasa cha kukabidhi kijiti kwa Dr. Barnabas Mtakwambali kama askofu. Kwa hiyo tukasimikwa kwa mara ya kwanza, mimi nikasimikwa pale eneo lile la Mabibo katika eneo lile la hosteli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kuanzia hapo nikamtumikia Mungu katika kanisa hili la mchungaji wangu mwangalizi wangu Mdendu, nikawa kama mchungaji msaidizi mpaka kuanzia mwaka 2003 mpaka 2006 ndio nikaondoka pale. Kwa neema Mungu akatukutanisha na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa pia askofu mstaafu Mchungaji Wilson Kimaro ambaye ni kanisa la Calvary Temple. Na namshukuru Mungu pia yule baba alinipokea kwa moyo mzuri pamoja na Mama Linda Wilson Kimaro alinipokea na nikaweza kutumika nao pale kama mchungaji msaidizi, na nilitumika nao mpaka alipougua. Baadaye akaja tena mchungaji Philip David, nikatumika naye mpaka mwaka 2021 pale mwanzoni ndipo tulipoachana, nikaanza kanisa sasa mwaka 2021. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale Calvary nilitumika miaka 14 kama mchungaji msaidizi na nikisimama katika kama mchungaji wa kanda au mitaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu alinipa neema nikatumika pale pamoja na mke wangu Nsia, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu pia Mungu alinipa neema, nimekuwa na mke mzuri anaitwa Nsia Tumsifu Somi, pamoja Mungu akatujalia kuwa na watoto wa tatu. Wa kwanza anaitwa binti anaitwa Neema, alafu wa pili anaitwa Joshua Neema Tumsifu Somi, wa pili anaitwa Joshua Tumsifu Somi, na watatu anaitwa David Tumsifu Somi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzao huu ambao amekuwa baraka kwetu. Tumekaa pale, tumemtumikia Mungu pale katika kanisa la Calvary tangu ile kanisa lilipoanza msingi mpaka nilikuwa pale, mpaka tulipofikia kuondoka pale, wakifikia karibu ngazi ya kupaua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo Mungu alitupa kuweza kufikia mahali pale. Na tukaja tena hapa mwaka 2021 mwezi wa Wa pili, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 7 ndipo tulipoanza mkutano wa kwanza. Na ule mkutano tukaanza nao hapa na timu ya Calvary Temple ya ile ya Injili walituletea mkutano hapa, na mchungaji kiongozi Philip David aliruhusu na tukaweza kuwa na mkutano chini ya timu ya ile mama yetu Mama Linda Wilson Kimaro ambaye alikuwa ni pia mama mchungaji kiongozi, mama yetu ambaye baba ameenda kukaa pamoja naye na Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema ya pekee Mungu aliyotusaidia. Na sasa tumekuwa na safari ya hapa, tumekuwa na miaka miwili. Juzi tarehe 7 tuliweza kutimiza miaka miwili ya kukaa kuanza kanisa hili. Tulianza kwa kweli kwa namna ya pekee sana. Tulianza kwenye hema na mwisho tulianza kwenye chini ya sifuri pale, tukakaa kwenye viti vichache pale kwenye kiwanja. Baadaye tukatoka tukaenda kwenye hema, tukatengeneza hema la kwanza likaharibika, tukapata lingine la pili, sasa ile mviringo mtu akatupa ile hema, na sasa ile hema ndilo ambalo tumekuja kulifanya sasa kanisa la watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mwaka 2021 mwishoni, kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 2022 ndipo tulipoanza ujenzi rasmi wa jengo hili la kudumu mahali hapa, na chini ya kanisa la TG au mchungaji kiongozi Philip David ambaye kanisa la Calvary Temple Arusha ndio alitufadhili na alinitia moyo, tukaweka msingi, baadaye tukaweka machuma na paa, na baadaye sasa sisi kama kanisa la Shilo tukaendelea na kuweza kuweka ukuta, na hatimaye Mungu alitutendea muujiza sana. Wiki iliyopita tu baada ya kumaliza Biblia ya miaka miwili, Mungu alituletea mtu. Siku sitakaa nisahau, nilikuwa na mawazo kuweka harambee, lakini siku ile ya kumaliza miaka miwili. Lakini kitu cha ajabu na muujiza Mungu alivyosimama na watu wake. Siku ile ya Jumanne akaja mtumishi wa Mungu mmoja hapa na mke wake, akaniambia, mchungaji uko kanisani, naomba nije. Akaja, alipokuja akakuta kwamba tuko kwenye changarawe na hatuna namna. Kweli ile mtumishi wa Mungu alitoa na akatoa fedha nyingi tu, zaidi ya milioni, karibu milioni 3. Katoa mchanga, katoa nini, katoa kokoto lori kubwa, katoa mchanga lori kubwa, akatoa mifuko 90 ya sementi na akanipa hela shilingi milioni 1 kwa ajili ya kulipa mafundi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba kweli Mungu ametubariki, ametusaidia, na kila anayesimama na Mungu, Mungu hatamwacha. Na hii ninaangalia jinsi ambavyo tumetembea na Mungu. Siku ile, kipindi kile cha kwanza, mwaka wa kwanza tulitembea na neno linalosema kwamba sikujenga msingi. Mwaka wa kujenga msingi. Tukasimamia kwenye utakatifu ambayo ni Ibrania 12:14. Tukasimamia hapa kwamba tunataka tuishi maisha matakatifu ili tuweze kumuona Mungu. Kwa hiyo tukaendelea. Mwaka jana tulikuwa na neno linalosema kwamba ni mwaka hakuna lisiyowezekana kwa Bwana, kutoka Luka ile 1:37. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa kupitia hilo tulimwona Mungu kweli hakuna lisiyowezekana kwa Mungu. Kwa sababu hapa kuna historia katika eneo hili la mtaa Letaloki. Walisema kwamba siku ya kwanza tulipokanyaga hapa, alisema kwamba hakuna hema linalokuwepo hapa, au wachungaji wamekuja wameweka hema wameondoka, lakini sisi tukaambia kwamba hatutaondoka tangu siku ile ya mkutano. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kweli ametufanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mwaka huu tunamshukuru Mungu sana, mwaka 2023 tumesema ni mwaka wa maongezeko. Mwaka wa maongezeko. Kutoka kitabu kile cha tumeangalia kutoka, nimepata neno hilo kutoka kitabu cha Mwanzo 22:17, lakini pia Ibrania 6:14. Ukienda kusoma maneno utaona hapo alisema kwamba hakika alimwambia, akiambia Ibrahimu kwamba hakika nikubariki na nitakubariki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa naongezeka, na Mungu ameendelea kututetea na kupigania. Nadhani hali ya kanisa, labda mtumishi wa Mungu atakuwa ameweka madirisha hapa aluminium hapa. Tuna malengo ya kuongeza mahali pale pale nyuma nimeacha pale, natamani tujenge gorofa hapa, tuweke balcony pale badala ya kuendelea. Lakini hapa madhabahu tunaamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri na kuboresha, kuweka tiles na maeneo mengine, na hata milango na madirisha ndio malengo yetu makubwa sana. Na hii kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi kwa tathmini ya haraka haraka si chini ya milioni 20. Lakini pia Tunamwamini Mungu kwamba atatusaidia, kwa sababu mwanzo tulimwomba Mungu, tulikuwa na lengo la kupata shilingi milioni 100, na wengine wananicheka akaona kwamba imekuwaje, lakini Mungu kwa hatua kwa hatua ametusaidia, na tunaamini kwamba hapa tunahitaji sasa Mungu aendelee kutusaidia tuweze kujenga mashule. Tunataka tuwe shule ya chekechea. Nilikuwa nataka nianze mwaka huu, lakini haikuwezekana. Lakini natamani pia mwaka ujao rasmi tuwe tumeanza shule ya chekechea mahali hapa. Lakini pia tuliahidi Mungu kwamba mpaka Januari tutakuwa tumefungua tawi moja au tumepanda kanisa moja. Kwa hiyo naendelea kumwomba Mungu anipe mchungaji ambaye natamani atoke hapa kanisani, tupate mwanafunzi tupeleke chuo cha kupanda makanisa, alafu tumpeleke mahali pa kwenda kufungua kanisa. Na hayo ndio malengo yetu kama kanisa la Mahali Pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunamshukuru Mungu, yapo mambo mengi Mungu ametusaidia, ametupa vyombo, alileta mtu mmoja tu Christmas tulipata speaker nzuri sana, na yule mtu aliyetoa mtu wa Mungu tulipokuwa tunaiweka wakfu tulimwombea, na mwisho wa siku kweli watu waliweza, yule mtu aliweza kuponywa kwa kupitia yale maombi tuliomba pale. Mtoto wake alipata ajali mbaya sana, lakini aliponywa kwa kupitia maombi yale, na tulitamka siku ile, na nilikuwa nimerekodi. Kwa hiyo nilitamka roho ya mauti ishindwe, na kweli alishindwa, ilishindwa na yule mtoto wa mtumishi wa Mungu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kutoa shukrani zangu tena kwa familia yangu, kwa kwanza kwa Mungu wetu ambaye ametuumba na Mungu ambaye ametutendea mambo haya makubwa. Nipende kumshukuru pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mke wangu Nsia na watoto wangu Neema, Joshua na David kama nilivyosema. Lakini pia nimshukuru kwa ajili ya kanisa lote la Shiloh Victory Church ambao wamesimama pamoja na mimi pamoja na ndugu yangu Innocent Cosmas ambaye tumeanza pamoja na mke wake na watoto wake. Lakini pia nimshukuru pia kwa sana kwa ajili ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwamba tunalo kanisa zuri, na hasa tunashukuru kwa ajili ya askofu mkuu Barnabas toka mbali ambaye Mungu ametupa na timu yake nzima, mchungaji wetu mzuri Dr. Magnus Muche, makamu askofu, pamoja na mtumishi wa Mungu pia katibu mkuu Joseph Maro ambaye pia Mungu ametusaidia kutupa mtumishi wa Mungu huyo, lakini pia Joseph Gabriel Maro. Lakini pia tumshukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nimrod Swai ambaye ni mtunza hazina mkuu. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zuri la Calvary Temple ambaye ametusaidia chini ya mchungaji wetu Philip David ambaye ni makamu wa askofu wa kanisa letu zuri na jimbo letu la Arusha Kati. Lakini nishukuru pia wachungaji wenzangu katika na uongozi wa kanisa la Calvary pia na washirika wote. Lakini pia nimshukuru pia kwa ajili ya mwangalizi wangu mzuri Frank Mshanga pamoja wa section ya Arusha Magharibi na wachungaji wenzangu, lakini pia na waangalizi wengine waliopita pale kama makamu aliyekuwa askofu wa jimbo la Kati, mtumishi wa Mungu Edwin Kimaro. Mungu wa mbinguni awabariki wote. Kama sijakushukuru, lakini Mungu akubariki sana. Na hasa nisiache kushukuru familia ya ndugu yetu mzee wetu Epafrodoto Mdendu pamoja na mama ambaye bado yupo na familia nzima, kanisa la Spiritual ambayo nilianza nao. Lakini pia nisiache kushukuru pia kanisa la Kinondoni Revival Church chini ya askofu wetu mtumishi wa Mungu Swai pamoja na kanisa la Machame Central chini ya ambaye lilianza chini ya mtumishi wa Mungu, lilikuwa chini ya mtumishi wa Mungu Swai. Lakini pia nimshukuru pia kwa ajili ya wachungaji wengi ambao nimepita mikono mwao, hasa nimepita pia chini ya mtumishi wa Mungu wakina Molokos ambaye yuko Ubungo, na mtumishi wa Mungu pia Esther Muro ndiye alinibatiza mwaka 1913, 1993 alinibatiza pale kutoka Lutheran. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja, na kama sijakumbuka wapo wengine wachungaji Muro na wengine wengi ambao kutoka kule Machame nimetembea pamoja nao na wengine wote, na wazee wa kanisa ambaye mzee wetu John Munisi pale Machame Central pamoja na mke wake ambaye amenitia moyo sana, na kila mmoja ambaye, na hasa majirani, nisahau majirani zetu hapa Shilo, hapa eneo hili. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu na familia ya wazazi wangu. Kweli wamenitia moyo pamoja, nilipata vita lakini wamenisaidia sana wote wa familia wa ndugu zangu, tukianza Richard Edmond kakaangu ambaye yuko Sweden na familia yao na wengine wote, Richard pamoja na familia yake, dadangu Lenesi pamoja na familia yake, na Ndugu yangu, watoto wa ndugu yangu Ani ambaye mke yake ipo na familia yake. Lakini pia nimshukuru pia kwa ajili ya shemeji yangu dada yangu Dora pamoja na mume wake Libariki na watoto wao jinsi ambavyo wamesaidia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.